Meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe amezitaka kaya za halmashauri ya jiji la Arusha kuanza kujiwekea utaratibu na kuchukua hatua za upandaji wa miti ya kawaida na miche ya miti ya matunda katika maeneo mbalimbali, lengo ikiwa kufikia azma ya serikali ya kutaka kupanda miti takriban milioni 1.5 na zaidi, ambapo meya wa jiji la Arusha yeye ametaka halmashauri hiyo kupanda karibu miti milioni 2 kwa mwaka huu. Amesema hayo wakati wa zoezi la upandaji wa miti katika eneo la shule ya Sequip, shule ya sekondari Muriet, siku ya April 8 mwaka 2023. Zoezi hili pia lilirindima kwenye kata za Kimandolu ambapo takriban miti 90,000 zitapandwa katika mlima Suye na maeneo yote ya jirani katika kata ya Kimandolu. Zoezi hili pia limefanyika kwenye kata ya Olasiti kwa kupandwa takriban miti 60,000 katika eneo la Burka Urban Forest.
Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu na makazi, jiji la Arusha ilikadiriwa kuwa na watu 600,000 kwa ile sensa ya mwaka 2022, sensa iliyofanyika mwaka jana. Kumbe basi kwa kupanda miti milioni 1.5, kila mtu anatakiwa apande tu miti kati ya 2.5 mpaka 3. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Arusha sasa, kila mtu nyumbani kwake basi apande walau miti mitatu tu. Kila mtu akiweza kupanda miti mitatu, maana yake tuna miti 1,800,000. Maana yake lengo la kupanda miti milioni 1.5 itakuwa imetimia bila kutumia nguvu yoyote. Hii haimaanishi kwamba sisi kama jiji tutaacha zoezi la kupanda miti kwenye maeneo ya wazi. Sisi tutafanya ya kwetu, lakini kuna ubaya gani jiji likiwa na miti milioni 2 au milioni 3 kwa mwaka huu? Hakuna. Kwa hiyo niwaombe kila mtu basi nyumbani kwake. Kwa nyinyi wote mnaoniangalia hapa, mnaonitazama, kila mtu akapande miti nyumbani kwake.
Mstahiki Meya, nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambaye umeanzisha kampeni ya kupanda miti katika jiji letu la Arusha, lakini zaidi unakita kata za pembezoni kama Muriet. Muriet tunaona ulikuwa ni imekaa tutafikiri ni nyumba tu zinaonekana, hazionekani miti, lakini kwa leo hii tumezindua kampeni njema katika shule yetu mpya kuhakikisha kwamba tunawashawishi wananchi wetu tuoteshe miti katika eneo hili. Kwa hiyo Mstahiki Meya, nikukaribishe sana, tunakuunga mkono kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika jiji letu la Arusha, lakini na pia katika kata yetu ya Muriet. Nitoe tu wito kwa uongozi wa mtaa kama mwenyekiti wa mtaa na kamati ya shule ambaye ni mwenyekiti wa ujenzi, wahakikishe kwamba miti tuliyopanda ihakikishe kwamba inatunzwa na tutatoa ushirikiano.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, jukumu la upandaji wa miti sisi katika jumuiya ya wazazi ni jukumu letu, kwa sababu sisi jumuiya ya wazazi tuna majukumu ambayo yanaitwa EMAU, kwa maana ni elimu, malezi, mazingira, afya na uchumi. Kwa hiyo swala la upandaji miti sisi ni la kwetu kabisa. Kwa hiyo hii zoezi ambalo unaendelea ambalo unalifanya katika kata tofauti tofauti, sisi ni wadau wako wakubwa kabisa, na pia tunakupongeza kwa sababu umeingia majukumu yetu kwa vitendo.
Kuotesha miti kama anasema Mstahiki Meya ni jambo la kwanza, lakini kuulinda na ukue. Kumekuwa na desturi katika kata za pembezoni, mifugo huwa inazurura na kwa njia moja au nyingine pia inaathiri kazi nzuri inayofanya viongozi hawa. Kwa nitoe mwaliko basi kwa viongozi wetu wa mitaa, kwa maana wa wenyeviti wa mitaa, mabalozi wetu na viongozi mbalimbali, hakikisheni mifugo hii inaenda kwa utaratibu. Kama kuna sehemu ya malisho basi iende huku moja kwa moja, lakini vinginevyo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kazi yako nzuri unaifanya tangu jana, tangu juzi, itakuwa haina maana kama haitalindwa. Kwa hiyo watendaji wetu wa mitaa ambao wako hapa, wenye vitu wa mitaa, na niombe sana sana watendaji wetu ndio wasimamizi wa sheria, hakikisheni mnasimamia kwa dhati kwamba miti hii haifi.
Kwenye swala kama hili hatutanii kabisa, tumejipanga vizuri na kama mtakavyokuwa umeona, tulianzia Mlima Suye kule target miti 90,000, tumeenda Burka Urban Forest, kwenye mashule tumepanda vya kutosha, na katika jiji la Arusha kama unavyoona miti iliyokuwa tumeipanda hapa karibu 500 ni mikubwa, lakini tumepata kwa wadau wale tuliowapa maeneo ya wazi na hifadhi za barabara kupanda miti. Wale wako zaidi ya 400 na wanazalisha miti zaidi ya milioni 3. Katika target za miti milioni 2 kama utakavyoona mpaka sasa hivi kwa juhudi za MEA tayari Ngorongoro Conservation wako tayari kutupatia miti milioni 1. Na ni swala ambalo tunaenda tutaichukua na kikubwa tutaipanda kwenye taasisi ili kuhakikisha kwamba hii miti tumeipanda na kukua. Lakini tumejipanga mti wote tutakaootesha kwamba umekua kwenye viwango vinavyotakiwa.
Mimi naitwa Francis Nyamhanga, ni afisa mazingira kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, ofisi ya Kanda ya Kaskazini. Na sisi leo siku ya tarehe 8 tumeshirikiana na Halmashauri ya Jiji la Arusha kuja hapa katika shule mpya katika eneo la Muriet katika upandaji miti. Kwa hiyo ni zoezi zuri kwa sababu tunajua sisi kama NEMC ndio wasimamizi wa masuala ya mazingira. Kwa hiyo yanapotokea matukio kama haya ya upandaji miti ni lazima na sisi tushiriki.
Kwa majina naitwa Ida Steven Msamo, mimi ni mama ntilie. Mimi nazidi kumpongeza meya sana, meya wetu wa jiji la Arusha Maximilian. Upandaji wa miti kwangu mimi Nimelipenda sana na nitaendelea kwenda kuhamasisha mama ntilie wenzangu. Shori na sisi tuwekewe siku yetu, tushiriki na meya tuweze kuja kupanda miti. Zoezi hili analolifanya mstahiki meya ni zoezi zuri, na jinsi gani watu wanavyosema Arusha kijani. Kiukweli tukizidi kumpa moyo meya wetu na kushirikiana naye, hili zoezi ni zoezi zuri na kweli itakuwa Arusha kijani.
Karim Ramadhani Igwe ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Kaloleni. Tumekuja kumsapoti Mheshimiwa Meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe kuja kupanda miti katika shule hii mpya ya Murieti. Hivyo basi tunawasihi kata zingine waige mfano huu wa Murieti wa kupotesha miti, kwa sababu miti inatunza mazingira.